Utawala wa kijeshi nchini Niger wanuia kumfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum. Rais Volodymyr Zelensky aapa kulipiza kisasi dhidi ya shambulizi lililoua familia ya watu wanne. Na Umoja wa Mataifa kuondoka mapema kwenye kambi yake ya Mali kutokana na hali mbaya ya usalama. Habari kamili. Niamey. Viongozi wa mapinduzi nchini Niger wamesema jana usiku kwamba watamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwa makosa ya uhaini wa hali ya juu na kuzorotesha usalama wa nchi hiyo. Utawala huo umesema umekusanya ushahidi utakaotumika kumshitaki Bazoum pamoja na washirika wake wa ndani na nje kwenye vyombo vinavyoaminika vya kitaifa na kimataifa, hii ikiwa ni kulingana na taarifa iliyosomwa na Kanali Meja Amadou Abdramane kupitia televisheni ya taifa. Katika hatua nyingine, viongozi hao wamekosoa vikali vikwazo walivyowekewa na Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Magharibi ECOWAS, walivyoviita visivyo vya kiutu, vya kinyama na vinavyofedhehesha. Tehran. Watu wanne wameuawa katika shambulizi kwenye eneo takatifu la ibada la madhehebu ya Shia nchini Iran. Watu wengine saba walijeruhiwa katika shambulizi hilo lililofanywa na watu wawili. Kulingana na shirika la habari la Iranian Students News Agency, waliouawa kwenye eneo hilo la Shah Cheragh ambalo ni la takatifu zaidi nchini humo ni pamoja na watumishi wawili na mahujaji wawili. Kundi la wanamgambo la IS limedai kufanya shambulizi hilo. Oktoba 2022 kulifanyika shambulizi kama hilo na kuwaua watu 13 na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa, wakati kundi hilo la itikadi kali likiwataja Washia kama waliouasi Uislamu.